Jambo na karibu sana katika kipindi cha Mizani ya Wiki kinachoangazia matukio muhimu yaliyojiri ndani ya nchi kwa wiki hii inayomalizikia leo. Mimi ni Jamal Hashim, kwa moyo mkunjufu kabisa na kualika kwa takriban dakika 25 utakuwa nami kujadili hoja kati ya mambo ambayo yametokea makubwa wiki hii. Hoja kubwa ni inayotuleta mezani ni mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF kuondoa ulazima kwa shule na vyuo kusajili wanafunzi 100 katika mchakato wa kupatikana bima ya afya. Badala yake wanafunzi watalazimika kuchangia shilingi 50,400 kuanzia Januari mwaka 2025. Hatua hiyo imetangazwa ikiwa ni mwaka mmoja na miezi 9 tangu Machi 13 mwaka 2023 mfuko huo ulipotangaza kuwa watoto ambao awali walikuwa wakisajiliwa kupitia utaratibu wa bima ya afya ya Toto Afya watasajiliwa kupitia vifurushi vya bima ya afya au shule wanazosoma. Taarifa ya mfuko wa bima ya afya inaeleza inafanya maboresho ya usajili na huduma kwa watoto walikuwa wanasajiliwa kupitia utaratibu wa bima ya afya Toto Afya. Wananchi wamekuwa na mtazamo tofauti baada ya taarifa hiyo kutangazwa na mkurugenzi mkuu wa mfuko wa taifa bima ya afya. Lakini hebu tuwasikie wananchi katika maeneo mbalimbali hapa nchini wamepokeaje tamko hilo la mfuko wa taifa wa bima ya afya kulegeza kidogo masharti kwao.
Nimefurahi kwa sababu ni kwamba wataendelea kutibiwa na wataendelea kupata haki zao za msingi.
Kwa sababu sasa hivi tuna uhakika wa matibabu ya watoto wetu. Hapo mwanzoni tulikuwa tunapata shida, changamoto, kama mnavyojua watoto wanaumwa mara kwa mara, maradhi hapa na pale, lakini tunashukuru Toto Afya kadi imekuwa ni msaada kwa sababu hatulipi keshi, ni nauli yako tu unapata matibabu.
Hii nimeona ni jambo jema kurejesha huduma hiyo kwa watoto. Hata sisi wenye viti wa mitaa tulikuwa tunaligombania kwamba hili jambo lingerejeshwa. Fatana kwamba unaweza ukawa na mtoto kuna homa inaweza kumkuta alafu huna hata mia, lakini kwa jambo kama hili lililotokea, serikali ililorudisha hili inaweza ikawa ni msaada kwa wananchi wenye hali ya chini.
Nashukuru huduma yetu ya bima kwa watoto imerejea. Tumefurahi, ila tu hapo kwa kurejea kwake tunaomba iboreshwe vizuri huduma zitakazokuwa zinatolewa tofauti na mwanzo. Unakuta mtoto labda amepata tatizo kubwa, ile bima kwa sababu ni ndogo hawezi kuhudumiwa.
Nachokiomba serikali tusaidie ili angalau watoto wetu tuwatibu, yani watibie watoto wetu, sio kama tunaenda kununua dawa, wanakuandikia bima alafu unaenda kununua dawa.
Haya, maoni ya wananchi kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini katika huko Songwe na hapa mkoa wa Dar es Salaam wakieleza mtazamo wao baada ya mfuko wa taifa wa bima ya afya kulegeza kidogo masharti kuhusiana na afya toto. Sasa huu ndo mjadala ambao unatuleta hapa mezani, na studio ninaye Shabani Mwanga, yeye ni mkurugenzi wa City College, ni mdau wa afya na vile vile ni kiongozi wa chama cha wasomi waliohitimu chuo cha elimu Zanzibar. Karibu sana studio.
Asante sana.
Daktari.
Asante sana.
Nje ya studio nao wageni wangu vile vile ninaye Dr. Mahmoud Mringo, yeye ni rais wa chama cha wamiliki wa shule binafsi, ni makamu mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa hospitali binafsi, vile vile ni mwenyekiti wa wamiliki wa vyuo vya afya binafsi akiwa kule visiwani Unguja. Karibu sana Daktari Dr. Mahmoud Mringo, karibu sana studio.
Nakushukuru sana.
Hali kadhalika nitajiunga na rais wa chama cha wataalamu wa afya, chama cha madaktari MAT, Dkt.Mugisha Nkoronko akiwa kule Harare, Zimbabwe kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Dr. Mugisha, nawe tutajiunga nawe, lakini nianzie kwako moja kwa moja baada ya mfuko wa taifa wa bima ya afya kutoa tamko hili la kulegeza kidogo masharti kuhusiana na Toto Afya. Ni mtazamo wako ni upi ama umepokeaje jambo hili?
Kwa mtu ambaye ni mgonjwa, ana mtoto anayeumwa na amesikia sasa anaweza akapata matibabu kwa kutumia mfumo wa bima, kwa maneno yoyote yale na aina yoyote ni lazima afurahi. Lakini ni lazima tuweke msingi wa ufadhili wa matibabu ama kugharimia matibabu kabla ya kuugua, Ili tuwe endelevu na kuepukana na vikwazo vya hapa na pale tunapotaka kunusuru au kuwa na mfuko endelevu. Duniani kote wanaoongoza kwa kupata maradhi ni watoto chini ya miaka 5 na pengine mpaka miaka 10, lakini pia wanaongoza tena ni wazee wa umri kuanzia miaka 60 kwenda mbele. Na sababu kubwa inayopelekea kundi hilo kupata maradhi mengi ni mfumo wa kinga kwa watoto haujaimarika na mfumo wa kinga kwa wazee umezeeka. Kwa hiyo wataugua sana. Kwa hiyo kupata suluhisho kwa watoto nchini Tanzania ni jambo la msingi sana, na kulegeza kwa masharti wananchi ni lazima wafurahi. Na sisi madaktari sasa tuna uhakika kwamba tukiwaandikia vipimo na tukiwaandikia matibabu tunayoyapendekeza wanaweza kuyafuata.
Nitarejea kwako Mugisha kuangazia zile sababu ambazo zilipelekea kusitisha huduma hiyo ilikuwa ni nini, na utatueleza kama daktari na kama mtaalamu wa masuala ya afya baadaye. Ngoja twende kule Unguja kwa wamiliki wa vituo binafsi sasa, kwa sababu wao ndo wanahusika direct moja kwa moja na kupokea wagonjwa hawa. Dr. Mahmoud Mringo, mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa wamiliki wa hospitali binafsi, swala hili ambalo limetangazwa na serikali, wewe kwenye kichwa chako unatoa mtazamo gani, ama mmepokeaje hasa nyie ambao ni watu wa huduma hasa wa hospitali binafsi?
Kwanza nichukue fursa hii kukishukuru sana kituo chenu kwa kukubali kimsingi kuingia katika mjadala huu kwa maslahi mapana ya taifa. Lakini la pili niseme kuna kama ulivyotaja nafasi zangu tatu. La kwanza ni sisi tunaokaa na wanafunzi ambao ni kuanzia shule ya awali mpaka kufika kidato cha tano na cha sita, kwa maana wamiliki wa shule binafsi nchini, tunajua madhila, tabu na changamoto ambazo wanapata hawa vijana chini ya miaka 18 wanapopata matatizo mbalimbali ya afya. Familia zao ambazo kimsingi zilishindwa hata kulipia ada ya 100,000 tu mpaka elimu ikatolewa bure, huwa hazina uwezo kabisa wa kupambana na changamoto za afya zinazopata. Kwa hiyo watoto wengi walikuwa wanashindwa kupata huduma ya elimu kwa sababu familia zao zilikuwa hazina uwezo wa kuwajengea mazingira ya tiba na usalama wa afya zao. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ukija katika nafasi yangu ya pili ile ya kwamba mimi ni mwenyekiti wa wenye vyuo vya afya binafsi nchini, tunazalisha wataalamu wa afya ambao ndio wanaoenda sasa kwenda kukaa katika zahanati na vituo vya afya. Kwa hiyo tulikuwa tunapata shida sana kuwaambia habari ya elimu ya afya kwa wote, lakini wakati huo tunawaambia kuna watu ambao wametengwa nje ya mfumo, hawatapata huduma ya afya kwa wote, kwa maana ya hawatakuwa na uwezo wa kuzilipia zile huduma. Kwa hiyo tulikuwa wenyewe tunazalisha watu ambao wana mashaka kwamba wanaenda sokoni kutumia soko lipi, wakati nusu ya vijana ambao ni chini ya miaka 18 hawako katika mfumo rasmi unaoweza kuwapa ile huduma kwa ujumla wake. Lakini la tatu sasa, nikija katika sisi wahudumiaji wa vituo vya afya binafsi nchini, unapokuja sasa mezani kwako, amekuja mhitaji, amekaa mbele yako, hana bima. Unaona ni kwa kiasi gani watu walikuwa wanakinzana na uwezo wa kupata ile huduma. Anakuja kwako, ana shida kweli, lakini unataka kumhudumia, vifaa unavyo, kila kitu unacho, lakini hana bima. Anatoka kwako, roho inakuuma, unashindwa. Wakati mwingine unaishia kuwapa huduma, wanakopa, wanapotea. Wakati mwingine unashindwa kuwapa huduma. Kwa tulikuwa tunaona na tunapata ili dhahibu na kwamba Watanzania asilimia kubwa ya hao wanaokuja, hasa zile zahanati ambazo ziko pembezoni mwa miji, wanashindwa kufikia zile huduma kwa sababu hawezi kuzilipia, na kwa hiyo mfumo ulikuwa umewatenga. Kwa hiyo kuja kwa hili kuna mambo matatu yanatokea. La kwanza, nchi imebeba dhima ya kumpa afya na matibabu mtu wa chini ya miaka 18 ni dhima ya kitaifa, si dhima ya mtu wala si dhima ya familia. Katika familia zetu kuna wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo. Usipowaangalia wasiokuwa na uwezo, unakuwa umezalisha tabaka kubwa sana. Kwa hiyo kitaifa nchi imebeba dhima. Lakini la pili, tumetengeneza mfumo ambapo ni unawaandaa Watanzania kuweza kupanga maisha yao ya kesho. Unapokata bima, sio kwamba hulipi, unalipa, lakini unalipia kesho yako. Kwa unaanza kuandaa taifa ambalo kimsingi linaacha tu kazi za kujenga nyumba, kununua, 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 linaanza kupanga afya yako na unaweza kupanga afya yako ya kesho. Lakini la tatu, na hili ni kubwa kuliko mengine yote, unapanua wigo.
Ukiwa na vifurushi vyenye utata na visivyojali, nafasi inakuwa ndogo. Ikiwa ndogo, watu wanaoingia kwenye bima wanakuwa wachache. Watu wakiwa wachache kwenye bima, bima haiwezi kujiendesha na watu wachache. Kwa huu ni utaratibu mpya mkubwa na upana wake. Yoyote aliye sita huko nyuma alijilazimisha kuzamisha kichwa kwenye mchanga akaacha kiwiliwili nje. Sasa nashukuru kwamba wametoa kichwa kwenye mchanga, sasa tunaenda pamoja.
Sawa, Dr. Mringo, kuna madai kwamba kulikuwa kuna udanganyifu hapo awali na ndio maana mfuko wa taifa wa bima ya afya ukasitisha hiyo Toto Afya. Madai haya ni kweli?
Kwanza kuna mambo mawili. Unajua wakati mwingine mkichokonoa ya mambo tutaenda mbali. Dhana nzima ya bima ni dhana tata. Inaanza na aliye create dhana ya bima, anayesimamia dhana ya bima, naye kama anasimamiwa au hasimamiwi, mazingira aliyoandaa, mbinu alizozitumia, watu wanaotumia, kuna vitu vingi. Dhana ya bima ni kichaka kingine kikubwa. Lazima tuingie huko ndani tukafumue ile Pandora box. Tuangalie bima ni nini, huwa inaendeshwaje, huwa inasimamiwaje, huwa mnalaumianaje, huwa mnasuluhishanaje. Kuna mambo mengi yako ndani yake. Sasa hivi huyo mtu alikuwa anatafuta wachawi. Wachawi watakuwepo katika kitu likubwa kama hili. Hakuwezekani kukosekana na wachawi, lakini wewe mwenye shughuli yako, kazi yako ni kunyosha mambo. Kwa hiyo wao wafungue bima, si tuingie barabarani. Mtaratibu wa kunyosha mambo kila siku ndio biashara yenyewe. Biashara ya bima sio biashara ya kukusanya na kula, ni biashara ya kunyosha mambo.
Asante sana, tutarejea kwako Dr. Mahmoud Mringo na mambo yako hayo ya kunyosha mambo. Sawa sawa, turejea hapa studio kwako Shabani. Umemsikiliza Dr. Mugisha, umemsikiliza Dr. Mringo kuhusiana na umuhimu wa kurejeshwa kwa Toto Afya.
Naam.
Wewe kwako unatoa mtazamo gani?
Awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa jambo hili kurudishwa. Nipende kusema kwamba taifa lolote lile lililoendelea na taifa lolote lile ambalo linapenda na linawahudumia wananchi wake ni taifa ambalo limewekeza kwa afya ya watoto. Taifa lolote, ukitaka kuwa na taifa bora na mwendelezo wa taifa hilo, kitu cha kwanza ni kuangalia afya ya watoto wa nchi hiyo au wa taifa hilo, kwa sababu ndio tegemeo la kesho, ndio tegemeo la siku iliyopo. Kwa hiyo jambo la afya kwa watoto lilikuwa ni jambo nyeti sana ambalo halitakiwi kuchezewa hata kidogo. Hata hii Toto Afya Bima bado tunaona haijakidhi haja ya watoto wa Kitanzania, na tunawaomba warejee tena wakaangalie jinsi gani ya kuiboresha ile package ya Toto Afya. Lakini kwa kuanzia, tunashukuru serikali yetu, tunashukuru wataalam kwa kuliona jambo hili ni jambo nyeti na lina haja ya kulirudisha kwa wananchi, na kama ulivyoona wananchi wa maeneo kama ya Songwe na maeneo mbalimbali wameshukuru. Kwa nini? Ni kwa sababu lilikuwa ni jambo muhimu sana, kwa sababu taifa lenye watoto ambao hawaangaliwi afya yao lina madhara makubwa sana, kwa sababu wale watoto wana watu wanaowalea. Kwa hiyo watoto kama hawana mpango maalum wa kuangaliwa afya yao, maana yake kwamba mfano afalani mimi mtoto wangu ni mgonjwa, maana yake mimi ni mtumishi sehemu fulani, au mimi nafanya kazi sehemu fulani, kwa nitatumia muda mwingi kuhangaika na afya ya yule mtoto. Hivyo basi ni nguvu kazi itapungua kule ambapo napofanya kazi. Kwa hiyo kama tukichukulia sampling ya watu 10, kati ya watu 10 watoto 4 au 3 wakiugua, maana yake tumekosa nguvu kazi ya kwenda kulitumikia taifa. Moja. Mbili, wale watoto tunakosa sasa mwendelezo wa baadaye wa kuwa na watu wenye afya bora, kwa sababu bila afya bora huwezi kusoma, bila afya bora huwezi kufanya kazi. Kwa hiyo ni jukumu ambalo tunaishukuru sana serikali yetu kuwa sikivu kwa jambo hili na kuirudisha hii Toto. Lakini hapo hapo tunaongeza kwamba iwe na uangalizi mkubwa kwa maana ya uboreshaji na utoaji huduma. Isiwe imerudishwa ili kuondoa kelele mtaani kwamba tayari Toto Afya imerudi, kelele zipungue.
Asante.
Iende moja kwa moja kwenye wale watendaji wanaohudumia na wanaoangalia ile bima kama alivyozungumza Dr. Mahmoud Mringo.
Asante sana. Tuende kule Harare, Zimbabwe, kwa Daktari Mugisha Nkoronko, rais wa chama cha madaktari. Yeye atatueleza tunaboresha hiyo Toto Afya, lakini tuna mpango wa bima ya afya kwa wote. Uboreshaji hapo unatakiwa ufanyikeje?
Asante. Niweke takwimu mbili sawa sawa.
Sawa.
Jambo la kwanza, nchi yetu ina watu milioni 65. Umri, watu wenye umri mdogo walio wengi wanatuita median age ni miaka 17. Kwa hiyo ukitaka kuuliza taifa la Tanzania lina watu milioni 65, wengi ni akina nani? Utasema wengi ni watu wenye umri wa miaka 17, chini ya miaka 18 kwa mujibu wa sensa tuliyomaliza miaka miwili iliyopita. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba tunao watoto wengi sana karibu taifa zima, kwa sababu karibu taifa zima watu umri ni miaka 17. Mfumo wa kugharimia matibabu kabla ya kuugua ndio mfumo unaopendekezwa maeneo yote na umeonyesha ukileta tofauti katika idadi ya vifo, ubora wa maisha, kiwango cha furaha, happiness index na vitu kama hivyo. Sasa Watanzania wamekuwa hafifu, wamekuwa na ushirikishaji, wamekuwa wakishiriki kwa kiasi kidogo sana, kiasi kwamba watu ambao wana mfumo fulani wa bima hapa nchini Tanzania ni chini ya asilimia 18. Kwa hiyo tunapotaka kuboresha ni lazima tuboreshe huduma za kuwavutia wananchi kushiriki au kugharimia matibabu. Tumeona mwananchi anaweza akawa yuko radhi kwenda kutizama mpira wa Yanga na Simba mara 20 wanapokutana mpira kwenye viwanja wanapokutana mara 20 kwa mwaka. Hivi vilabu vya mpira kama ligi moja, Simba anaweza akacheza na timu zingine 18 ama Yanga anaweza akacheza na akalipa shilingi 10,000 ambayo inapelekea shilingi 120,000 kwa mwaka, endapo watajiunga watu wengi, kwa maana mfumo wa bima ni mfumo, kwa mfano mfuko wa bima ya afya ya taifa unatumia kanuni za kibima, risk management strategies. Kwa hiyo endapo watakuwa wagonjwa wengi ndio wanajiunga, definitely hatutaweza kuwa na mfuko imara, mfuko endelevu. Tunahitaji kupool resources, kupool risks. Wale wanaochangia goli la mpira, wanaofadhili vitu vya namna hiyo, waone umuhimu pia wa kuchangia katika mfuko huu na kufadhili watoto wengi wazima. Nia thabiti ambayo nadhani serikali na wadau wake wanatakiwa kushiriki ni kwamba kila mtoto anayetoa kichwa na kuingia duniani, ile siku aliyoingia duniani awe amepewa bima ya afya. Uwezo tunao, nia na sababu zote tunazo. Maana yake ni nini? Kila atakapokuwa akizaliwa atakuwa na uhakika wa kutibiwa kabla hajaugua. Alafu kwa kuwa tunachangia watu wote, si wote wataugua, wachache watatumia fedha zetu wakati sisi hatujaugua, na baadaye sisi tukiugua tutatumia fedha.
Sasa ni utaratibu gani Mugisha ambao unaweza ukawa rafiki wa kuweza kuchangia, kila mmoja wetu akachangia na kila mtoto akapata hiyo bima ya afya ambayo wewe unasema?
Kwanza tufikirie namna ya kutumia mfumo wa kikodi ambao tunao kila unaponunua bidhaa. Huu mfumo umejaribiwa Uingereza na nchi za Mashariki na umejaribiwa hata kule Korea. Watu ukinunua maji kuna shilingi 2 ambayo imeingia. Lakini kwa familia ambazo zina umaskini wa kupindukia zilizo katika mfumo wa TASAF, lazima hao wanaowasaidia kula wawasaidie kutibiwa, maana hakuna maana ya kunisaidia kula wakati siwezi, ni kila natapika kwa sababu ninaumwa. Alafu lazima tuwe na mfumo wa kuelimisha umma kununua hizi huduma za bima kwa hiari. Taifa lolote lile linajenga taifa lake lenyewe kwa resources, kwa rasilimali zake yenyewe, pasi na kuweka mfumo utakaowashirikisha Watanzania wote milioni 65 kuchangia huduma za afya, hatutafika.
Asante sana Mugisha kutoka huko Harare, Zimbabwe. Nitarejea kwako kumalizia. Sasa nije hapa Tanzania, kule Unguja kwa Dr. Mringo. Haya ambayo amesema Mugisha ni kwamba lazima kila mmoja wetu achangie, ili kwa sababu namba kubwa, idadi kubwa ni watoto wengi wanaugua. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini wamiliki wa vituo binafsi, nanyi mmejipangaje kuhakikisha basi mnatoa huduma za uhakika kwa wagonjwa ambao wanatumia bima hizi za afya? Nije kwako Dr. Mringo.
Kwanza nishukuru. Kabla sijajibu hili swali lako, ngoja niongezee alikosema Dr. Mugisha, ingawa ilikuwa sisikilii maneno yake kwa sababu iko upande mwingine na mimi niko upande mwingine. La kwanza ni kwamba lazima tutafute utaratibu maalum ambapo gharama za kumtibu mtoto chini ya miaka 18 hazitokani tu na mchango ule unaotolewa na yule mtoto au na familia yake. Gharama hizi lazima zijengewe mazingira, zitokane ndani ya shughuli nyingine. Kwa mfano sasa hivi wewe unajenga barabara kila siku. Ngoja nikwambie. Kwa mfano wewe ukiondoka hapo kwenda Iringa, kama ukifiwa na mama yako au na mjomba wako, yanaondoka magari. Ukienda Iringa kusalimia, unaondoka na gari moja. Kwa hiyo ukiondoka na gari moja utaweka mafuta ya shilingi 500,000, unaenda Iringa na kurudi. Kwa maana hiyo katika zile 500,000, 100,000 itajenga barabara bila wewe kujua kwamba katika 500,000 ulizotoa kwenda Iringa na kurudi ushajengea barabara 100,000. Lakini wewe ukifa, magari 20 yataenda Iringa. Ina maana zitapatikana 100,000 mara 20, milioni 2 itajenga barabara. Kwa hiyo kwa namna ambavyo masuala ya ujenzi wa miundombinu ya barabara nchini yalivyotengenezwa ni kwamba mtu anachangia bila kujua na bado anaendelea kupata huduma. Hili swala la bima ya afya ni mambo mawili yanaweza yakafanyika. La kwanza ni serikali kuchukua bajeti ya kila mtoto wa chini miaka 18 ya ambayo ilikuwa huko nyuma kabla ya bima ilikuwa inamtibu, iwekeze kule kwenye bima ya afya kwa muda wa miaka 5 mfululizo, ili ule mfuko ujengewe uwezo wa kuweza kutoa huduma. Lakini la pili ni kutafuta mahali, kama itakuwa kwenye mafuta ya petroli, itakuwa kwenye madini, itakuwa kwenye kitu gani, hela zikatwe kutoka kule ziende zikamtibu mtoto. Bima ya afya iwe tu ni ile ni hela ya kupata kitambulisho cha kuendea, lakini si kweli kwamba shilingi 52,000 inaweza kutibu mtoto wa chini ya miaka 18 kwa muda wa mwaka mzima. Hilo la kwanza. Tusiposimama hapo tutakuwa tunadanganyana, tutakuwa tunatafuta mchawi na hatutaweza kuboresha hizo huduma, kwa sababu ndiko inapokuja sasa kwamba kwa sababu mtoto amechangia 50,000 anatakiwa akienda kwenye kituo cha afya binafsi atibiwe kwa 50,000. Huwezi kwa mwaka mzima kutibiwa 50,000 katika kituo cha binafsi, utatibiwa kwa 200,000, 300,000, 500,000. Sasa tunabishana mpaka tumeanza kwa sasa kuuza aspirini. Unanunua aspirini Kariakoo shilingi 100, unalazimishwa kwenye hospitali yako uuze shilingi 30 kwa sababu mfuko hauna kitu. Kwa hiyo sisi tuko tayari kuwahudumia hao wateja wanaokuja, hao wateja wanaongezeka, lakini kuna kitu ambacho lazima kisemwe bila kumumunya maneno.
Sawa.
Gharama za tiba ziko juu na lazima zilipwe zote, na sio kwamba zilipwe kwa sababu bima ya afya ina kiwango fulani katika mfuko wake. Gharama ya tiba itafutwe. Kama kumhudumia mtu pale emergency Muhimbili ni shilingi 700,000, basi mtu akahudumiwa emergency 700,000. Sio bima waseme kwa sababu sisi tuna shilingi 50,000 tutamlipa Muhimbili shilingi 50,000 alafu mtu aingizwe emergency Muhimbili atoke. Haiwezekani. Na nikwambie kitu cha pili. Si, kwa sasa hivi kilio cha kwamba hela hazitoshi kuhudumia hao watu wanaopelekwa hospitalini haziko katika shule za katika hospitali za private peke yake. Hata hospitali za serikali, hata zile za kitaifa zina suffocate, zinakufa kwa sababu zinalipwa hela isiyotosha kutoa huduma inayohusika.
Sawa sawa. Dr. Mahmoud, asante.
Kwa tuko tayari, tumejipanga, tutaongeza uwezo. Tuko tayari, tumejipanga, tutaongeza uwezo, lakini bima na mpango mzima wa matibabu ujulikane na gharama halisi za matibabu zijulikane na zilipiwe hizo.
Asante sana Dr. Mahmoud Mringo kutoka Unguja kwa mchango wako. Tunamalizia malizia, tuna sekunde chache Dr. Mwanga, kuhusiana na haya aliyosema kwamba lazima pafanyike kitu fulani, lazima pawepo utaratibu 52,000 kwa mwaka, na hawa jamaa wenye vituo zao binafsi wanaona kama vitakufa kama ambavyo wasipoletewa fedha kwa wakati na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Hili nalo unalisemaje?
Sawa sawa kabisa. Mimi siko mbali na Mringo na hili naliweka wazi kabisa kwenye maneno yangu ya mwanzo kwamba taifa lolote lililoendelea na taifa lolote ambalo linataka kuwa na watu wenye nguvu na kulitumikia taifa lao ni lazima liwekeze kwenye afya ya mtoto wa taifa hilo.
Asante sana.
Tuitake serikali yetu iangalie namna gani ya kupata gharama za bima zisiwe hizo za shilingi 50,000 ima kwenye miradi yetu au kwenye maeneo yetu mengi ambayo tuna vyanzo vya fedha ni nyingi, kama tulivyo kwenye simu, kama tulivyo navyo kwenye barabara, petroli. Taifa litengeneze mpango maalum la kuwatafutia watoto bima kupitia vyanzo vingine, ili ile shilingi 50,000 iwe ni entry fees, kwa sababu haiwezi kutibu mtoto Kwa gharama yoyote, kwa gharama ndogo vile. Kwa taifa liangalie hilo, na tunajua serikali yetu ni sikivu, tunamtambua kabisa na tunamshukuru mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwezo wake mkubwa. Tunaamini mama yetu amekuwa champion kwenye kupunguza vifo vya mama na mtoto. Unajua hapo nyuma kulikuwepo na vifo vya mama na mtoto. Mama alikuja na program maalum inaitwa Mama, na hiyo imeweza kupunguza vifo na amekuwa champion duniani.
Asante.
Hivyo basi tunataka mama akawe champion kwenye kupunguza gharama za bima za watoto.
Asante sana Dr. Mwanga kwa maoni yako. Nimalizie na Daktari Mugisha kwa sekunde chache, walau sekunde kama tatu tu, tumpe Mugisha amalizie nini ushauri wake katika hili ambalo limekuwa mjadala kwa wiki hii. Dr. Mugisha, kwa sekunde chache tu kama tatu hivi tumalizie maoni yako.
Watu wote Tanzania ni lazima tugharimike kwa afya zetu.
Asante.
Hatuwezi kwenda hospitali tukategemea kupata huduma kwa mchango kidogo. Mtoto akililia wembe mpatie, lakini ukimkata lazima utaulizwa wewe mzazi, kwa nini ulikubali? Kwa hiyo serikali ina wajibu wa kujenga mazingira bora ya kuongeza kiwango cha uchangiaji na kiwango cha kugharimikia huduma za afya nchini, ili pale anapotibiwa rais ndipo wananchi wote waweze kutibiwa, pale anapotibiwa mbunge ndipo wananchi wote waweze kutibiwa, pale anapotibiwa mtoto wa Tanzania ndipo wote tutibiwe.
Asante sana.